Mungu anataka tumalize kazi ambayo anatupatia kuifanya na mambo ambayo tunayafanya tumalize vyema, kwa maana in the book of Ecclesiastes, that is Mhubiri chapter 7 verse 8, Ecclesiastes 7:8, anasema mwisho wa jambo ni bora kuliko mwanzo wake. The end of a matter is better than its beginning, and the patience is better than pride. Sijui kama Kiswahili tunaweza pewa, lakini hilo ndilo tu nukuu kwamba mwisho wa jambo ni bora kuliko mwanzo wa jambo hilo. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Alafu Biblia inasema na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Why is God interested with the end of a matter? Because what matters is how we finish, not how we begin. Unajua lazima wakati mwingine jinsi ambavyo Paulo anasema anataka afananishwe na Yesu Kristo, pia nasi tufananishwe na Kristo. Ni nani hapa duniani angeamini kwamba kijana anayezaliwa kwenye zizi la ng'ombe ataweza kuokoa ulimwengu? Ni nani angeamini? Who would believe that a son laid in a manger somewhere anaweza kuwa mkombozi? Encourage hiyo rafiki yako, neighbor yako, umwambie wanaweza wakakudharau, wanaweza wakadharau mwanzo wako, lakini wadharau mwanzo. What matters is the end, mwisho. Are you working towards the end? You may have a story of how you began. Please don't stop there. God is interested on how you finish. Bwana Yesu asifiwe. Mshasikia watu wanauliza, na kulifanyika nini? Kulifanyika nini? Mimi niliacha akiwa mtu wa kuendelea, kuendelea. Watu wanauliza kulifanyika nini? I pray that people will not ask kulifanyika nini. Ukiwa sasa ati unashuka na watu waliacha ukiwa umepepea, umeenda, umeenda. Watu wanauliza kulifanyika nini? That siku hizi alikuwa mtu wa kusaidia, sasa ni mtu wa kusaidiwa. Ushaona mambo kama yale? Familia ambayo ilikuwa ndio tegemeo, watoto wanakuwa sasa ndio wa kuomba kwa wengine. We should not finish like that. We should finish higher, stronger than we began.